Ansi, si nilikuacha kule ukiwa umelala wewe?
Unaenda wapi sasa hivi?
Naenda dukani.
Dukani kufanya nini?
Naenda kununua unga.
Una njaa sana eh?
Eh, njaa inaniuma.
Angalia kule.
Wewe, hii familia na kisasi nayo. Na nisingependa wewe uingie kwenye kisasi. Na hata hivi ninavyoongea, mama yake Ansi na mdogo wake nao mimi wapo kwenye ulimwengu wangu. Hii iwe siri yako. Usimwambie mtu yeyote. Pale utakapomwambia mtu yeyote, nakumaliza.
Ansi! Ansi! Ansi!
Kuna tatizo gani kaka? Shida nini?
Ansi! Tuondoke. Tuondoke nyumbani. Tuondoke nyumbani.
Tatizo nini kaka?
Mimi mdogo wangu. Hamna tatizo lolote.
Mbona sikuelewi na kuona kama upo sawa?
Ndoto tu.
Ndoto?
Kuna nini kimetokea? Mbona ghafla sana unaniambia tuondoke?
Ansi, tuondoke. Tuondoke.
Kipyuda, nilivyokuambia twende kwa mama ulifurahi sana. Mbona umebadilika ghafla, kuna nini?
Tuondoke. Mengine tutaongea baadaye. Tuondoke. Ansi, naomba tuondoke. Tuondoke. Ansi, unanipenda kweli mimi? Na kama kweli unanipenda, naomba tuondoke.
Kaka, nimekuja hapa mpaka saa hizi sielewi tunakula nini. Alafu isitoshe nataka niende tuition.
Mdogo wangu. Mwalimu mdogo wangu. Mimi mwenyewe sasa hivi sielewi hapa. Sina kitu. Ila ninachokuomba nivumilie kidogo. Niende hata mgondeni nikadoe dewaka. Najua mambo yatakuwa vizuri.
Unanichanganya ujue.
Tuondoke nimekwambia.
Ah, mimi siwezi kuondoka bila
Hivi kweli unanipenda au unania hata kunichezea chezea? Tuondoke.
Ngoja kwa subiri. Tunaondokaje wakati hatujamwaga mama? Mama yuko wapi?
Tuondoke bwana.
Mama yuko wapi?
Ansi, unanipenda kweli? Na kama kweli unanipenda, naomba tuondoke.
Ngoja, subiri kwanza. Unajua nilikuwa nimelala.
Ansi, tuondoke.
Unaniamsha kurupu tuondoke na sikuelewi.
Ansi, unanipenda? Na kama kweli unanipenda, naomba tuondoke.
Hata
Ansi, tuondoke nimekwambia. Tuondoke. Tuondoke.
Oto. Oto. Wapi pangu?
Fresh kama kaa.
Mbona hivyo? Unaonekana kama una mawazo. Wapi unaelekea?
Hamna mwanangu, nilikuwa naelekea mgundini sasa hivi unajua.
Kuelekea mgundini.
Yeah.
Okay, rafiki yangu alinifuata nikuunganishe mgundini kwetu. Cha ajabu siku ya kwanza kuja kuanza kazi tu uliponana na Ansi sijui matatizo gani, sijaelewa mara mambo yakawa vuru. Tatizo nini?
Tatizo mimi na Ansi achana nayo.
Tachana vipi wakati mwanangu?
Achana nayo.
Mwanangu unavyoniona hapa sasa hivi na shida.
Shida?
Yeah.
Shida gani?
Unavyoniona mimi na mdogo wangu Mudi mpaka sasa hivi hatujala mwanangu. Hatuelewi tunakula nini. Kwa nilikuwa naomba unazima kama shilingi 5,000.
Yaani mwanangu unanifurahisha gabo tu, shida ziishi. Kwa hiyo ulipotoka huko ukajua kabisa ukiniona mimi karudi tu ile utakuwa tayari shida yako shesha. Yaani kama mimi natembea na funguo za riziki au vipi?
Ah, mno mwanangu, unajua Mwenyezi Mungu tena anavyomtuma mja wake. Eh, najua kabisa. Alafu kucheki wewe ndo mwanangu. Mimi sina mtu mwingine kuja kumlilia shida isipokuwa ni wewe hapa.
Ah?
Yeah.
Kwa Mungu akutuma kama Muhammad au Isa au tena upya. Poa mwanangu, mimi nitakugawa hela, lakini sasa hela maana mimi natoa katika mfuko wa bosi. Na uchawi wa bosi nini?
Hesabu.
Uchawi wa bosi nini?
Hesabu.
Wewe rafiki yangu nataka unigee kwa muda maalum ni mradi na mimi niendelee kuvimba mitaani, unajua?
Da, haina shida mwanangu.
Hesabu ya bosi, na sisi tunataka hela yangu ishe kwa muda bali na mimi niendelee kuvimba mitaani, unajua?
Haina shida mwanangu, mimi nitazingatia.
Mtoto kama mwanga, unajuaje kana shilingi 15,000 afu 5,000 kakata kati wewe.
Abuda mwanangu, kawaida.
Mwanangu kwa hela umefurahi. Kwa hiyo
Ah, poa mwanangu. Basi mwanangu haina shida mwanangu, mimi nitazingatia mwanangu. Kama ni hapo umenisave kabisa yani.
poa, ndo kama hivyo, kuwa makini basi.
Poa.
Ila kuwa makini babani, usitembee na mawazo tele.
Poa poa mwanangu, haina noma.
Unajua wewe una magari ukiuza.
Nimekusimamisha hapa kwa sababu moja. Unajua tumeondoka kule sijapenda. Mama hatujamuaga. Kwa hiyo nimekaa nimeskuti, nimeona jambo la kufanya hapa. Tusiende nyumbani. La msingi hapa uende nyumbani kwenu ukafanye maandalizi. Mimi najua wanawake wana mambo mengi ya kujiandaa. Tusije tukakurupuka tukaenda kule ukaniambia oh nirudi nyumbani sijui nikafanya nini. Nenda kajiandae. Then kesho utajua unakuja muda gani ambao ni sahihi.
Sawa. Sawa tu. Kesho tena mapema tu nitakuja na nguo zangu, nitakuja. Chai asubuhi huko huko kwako, sawa?
Kweli mimi ndo nakupendeaga hapo. Hakuna sehemu nayokupendea kama hapo. Kwa sababu nikikwambia jambo unakuwa muelewa sana. Unanielewa mapema kabisa. Na imani akili zetu zimefanana. Na nimewania kulichukua jimbo. Nimewania kuchukua jimbo. Jimbo lije wapi? Nyumbani, sawa? Nia ninayo, vigezo ninavyo, na hela ninayo.
Una uongo una. Una hela.
Basi ndo hivyo. Wewe nenda nyumbani na mimi niende kwetu. Tutaonana, au sio? Bye.
Ansi.
Wewe uishi majambo.
Kwa hiyo ndio naamua uondoke pasipo kuniaga.
Busu lako wewe lina moto. Lakini kama ni hivyo na mimi nimekuandalia zawadi.
Zawadi gani?
Sikwambii. Unataka kujua? Fumba macho.
Uoni?
Sioni.
Mbona umefumbua?
Nashukuru.
Nilijua tu ni vitu ambavyo unavipenda sana kutoka kwangu. Okay, by the way, tusimalize maneno mengi. Bye.
Niweke na viazi fungu moja.
Mmoja na viazi.
Isikauti shilingi ngapi?
Karoti 500.
Niweke moja ndogo. Niweke na hoho. Niweke na bamia. Blaza, pesa nimekupatia?
Hapana bado.
Pesa sijakupatia kweli?
Haujanipa hela bado. Umechagua tu vitu umeweka pembeni.
Sasa sikia. Ngoja niende nyumbani nikachukue pesa chapu nikuletee. Maana sasa naona mfukoni sina kitu, niko na hela lakini.
Dogo, mbona sikuelewi mambo yako?
Blaza nisikilize. Pesa nilikuwa nayo lakini shangaa sioni. Yaani sasa nimekwambia naenda nyumbani chapu tu nakuletea hela, maana hela ninaangusha na hizi.
Ndio unazingua. Dogo, nigie langu.
Sasa brother mimi nakupa nini brother?
Shika mzigo wako. Nigie langu.
Sasa brother mimi nakupa nini?
Dogo, nigie langu bwana, mbona utakunizingua?
Sasa brother nakuomba please, nakuomba tafadhali.
Wewe nitakuzingua sasa hivi ujue, nigie langu.
Brother tafadhali.
Nimekwambia nyanyuka, nipe langu, nipe langu.
Brother nisamee brother, nisikilize.
Wewe usiniletee sura upole ujue mimi nataka hela yangu hapa sasa hivi.
Brother nisikilize.
Dogo wewe.
Mimi hapa sina pesa sasa hivi.
Biashara nishauza unaiona?
Shida nini? Mbona unamdhalilisha hivyo mbele za watu kama hivyo?
Wewe ugomvi unaofahamu?
Ndio maana nimeuliza shida nini, mbona unamkunja na unamdhalilisha?
Huyu analeta makuzi, sio namsalilisha. Huyu kaja akachagua biashara, baada ya kuchagua biashara anaanza kuniambia nimekupa hela, nimekupa hela, wakati hela hajatoa. Mara hela iko nyumbani.
Ila unamdai shilingi ngapi?
3000.
Basi mwachie hela, mimi nitamlipia.
Ah, mlipie hela, lete. Ondoka bwana, tusielewane. Kwa kiume jishuhulie brother. Nenda huko. Wenzako wanaanga usiku unakuja kuanga mchana. Wewe chizi nini?
Ansi. Ansi.
Kama unioni? Hansi, umenigumia rafiki yangu, umenipushi kama unijui.
Ndugu wangu. Dogo, mbona unaonesha kunijua alafu mimi sikujui?
Asanteni sana dada zangu, maana mmenisaidia. Sidhani kama kuna mtu yeyote angeweza kunisaidia mimi.
Usijali, ni kawaida tu changamoto binadamu kupitia.
Asante.
Lakini kaka yangu, japokuwa nimekusaidia, lakini mimi mwenyewe maisha yangu kama unavyojua, pangu pakavu tia mchuzi. Maisha yangu nayajua mwenyewe. Kwa hapa unigee namba zako, baadaye nitakutafuta unitumie utakapopata hiyo hela.
Basi sawa dada yangu, haina shida, andika.
Tumesoma wote, familia yako inanijua, baba yako na mama yako, unanisahau rafiki yangu.
Dogo, sikiliza. Kama tatizo kukugumia yaishe. Mimi kichwani mwangu nina mambo mengi sana. Mambo kibao ninayofikiria hapa. Unanielewa dogo?
Tumesoma wote,
Dogo, umesoma na nani? Hizo dharau mdogo wangu unazoleta. Yaani wewe umesoma na mimi?
tumesoma, baba yako anijua, mama yako. Kipindi kile tunacheza kombolela wote.
Hizo dharau.
Umesahau?
Dharau. Wewe ucheze na mimi. Dogo, sikiliza. Kama tatizo lilikuwa kukugumia, yaishe mdogo wangu. Kwa mdogo wangu kama kuku nini kukupushi bahati mbaya, tusameane. Sawa mdogo wangu? Achana na mimi kwa sababu mimi nina dogo.
Kimbia.
06 23 69 01. Ngapi hapo umeandika? 61 tayari. 68 mwisho. Basi hizo ndo namba zangu. Ukitaka tu wewe nipigie tu.
Basi sawa, haina shida, ufike salama.
Basi mimi asanteni.
Lakini huwezi kunikimbia mimi. Na huwezi kunikimbia mimi. Labda utoke nje ya sayari hii. Kimbia.
Samahani kakaangu, mbona baada ya kumwona yule mkaka anayepita ukaanza kutabasamu?
Ni stori ndefu sana. Sema nitakwambia kwa ufupi. Mimi na rafiki yangu ambaye anaitwa Hans. Na huyo Hans ana mpenzi wake. Huyo mpenzi wake na huyo alopita hapa, huyo binti ni mtu na kaka yake. Isitoshe huyo binti ni mwanafunzi. Kwa hiyo huyu mwanajeshi hapa alivyorudi, natumaini Hansi amekwisha, maana hatoweza kumwacha salama. Na ndo maana nilivyomuona yeye nimefurahi. Lakini huyo rafiki yangu Hans mambo ya kishirikina shirikina sana. Ndio maana hii pesa ya hii vitu nahisi ni yeye tu amechukua, hakuna mtu mwingine yeyote. Basi sawa, mimi acha niwaache dada zangu.
Shoga yangu makubwa. Shoga yangu naenda tu kama gari bovu. Udugu, acha masiara, yule mkaka anatia huruma hatari yani.
Kweli anatia huruma, lakini ndio hivyo, ishakuwa changamoto anazipitia katika maisha.
Unajua nini shoga yangu?
Sijui kitu.
Yaani tuache masiara. Yaani yule mkaka ana tabasamu nzuri, yaani muonekano wake, yaani vile alivyo. Yaani
Mara tu. Shoga yangu una dogo.
wewe unaliona dogo la udugu wangu kweli? Yaani nahisi moyo ushapenda kwake udugu wangu. Yaani hapa nilipo nahisi moyo naenda. Yaani yule mkaka ana tabasamu nzuri hatari yani.
Shoga yangu lakini.
Hakuna cha lakini udugu wangu. Halafu udugu nikwambie kitu kimoja. Yaani moyo kwanza hauchagui. Halafu cha pili moyo yaani hauchagui, yaani hauna muda, masaa wala dakika. Yaani ukiamua kupenda udugu wangu, yaani unapenda mia mia, yaani udugu wangu.
Haya udugu wangu ngoja kusaidia hapo tufanyaje?
Halafu udugu, wewe si ulichukua namba zake?
Namba zake mimi ndo nimechukua.
Basi nakuomba unisaidie kitu hiki kimoja tu. Yaani nakuomba, yani akikucheki tu, nakuomba unisaidie namba zake udugu wangu.
Yaani shoga yangu usijali kuhusu namba. Kwanza mimi namba zake si amenipa hapa.
Udugu kweli au ndo
Kwa mimi hapa namsikilizia sikilizia, na sasa hivi itakuwa na hela. Namsikilizia sikilizia hapa muda fulani hivi namcheki. Ili mradi tu nifikishe ujumbe wako.
fikisha huko anakunifikisha huku, mwisho wake unaniongopea, afu mimi nakutegemea wewe udugu wangu.
Shoga upo na mimi, kunywa maji atulie. Yaani kunywa maji atue, tena jiachie upo na mimi.
Kweli
Yaani ondoa wasiwasi kabisa. Wewe ni wangu bwana.
udugu, kweli mimi nakutegemea wewe udugu wangu.
Mimi nataka nimpe shemeji yule.
Sio unakuja kuniangusha.
Nakuangushaje kwa mfano bwana?
Da, sawa bwana.
Unatoka wapi sasa hivi? Naongea na wewe, unatoka wapi sasa hizi?
Kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako eh? Ina maana huyo rafiki yako sasa anakuambia ondoka kalale nyumbani kwake, si ndio? Yaani mimi nafika hapa tokea saa 10 jana nipo hapa mimi. Nimekaa hapa na kusubiri wewe mpaka saa 6 usiku hujarudi. Naamua kuvunja mlango kuingia ndani kulala. Zewe wewe unarudia saa hizi asubuhi, si ndio? Unataka kuniambia sasa paka akiondoka panya na tawala eh? Sasa utaniambia kwa rafiki yako unasubiri nini? Wewe nenda ndani. Pita ndani haraka.
Kaka, naomba nisamehe.
Unanibishia? Pita ndani. Piga mitama baba, ingia ndani. Fungua mlango, ingia ndani. Ingia ndani haraka mpumbavu wewe. Utanielewa sasa kwa rafiki yako unataka kufanya nini? Wewe rudi hapa. Wewe unakimbia. Ehe! Afadhali nilivyokuona mpumbavu wewe. Yaani wewe umeyatimba, wewe umeyakanyaga. Unafanya nini na mdogo wangu? Ha? Nilikwambia nini kuhusiana na mdogo wangu? Ha? Mimi sinaongea na wewe babu, nilikwambia nini kuhusiana na mdogo wangu ya? Nilishakwambia. Sitaki ucheze na mdogo wangu, kwani hutaki kunielewa? Kwani hutaki kunielewa kabisa? Nitakuua ujue. Simama babu, simama, simama. Wewe si uelewi, simama. Nilikwambia nini kuhusiana na mdogo wangu? Ha? Sasa nakwambia vipi askani mimi nitakuua. Nitakuua mshenzi, nilishakwambia sitaki masiara na mdogo wangu. Kwani unielewi lakini, ha? Nyanyuka. Oa babu, nyanyuka. Sitaki kuelewa, nyanyuka. Sitaki masiara na mdogo wangu. Ujue askani mimi nitakuharibu ujue. Nitakuharibu. Simama. Simama. Sasa nisikilize. Naomba unisikilize, msikia?